Bwana, mambo ni mengi, nimekuja kwako tuzungumze kuhusu kauli ambayo alizungumza mtumishi wa Mungu Prophet IPM kwamba ni vyema wasanii mjifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuanzia mafanikio pamoja na muziki wake. Inakuwaje?
Sauti yangu ni ya mamlaka, nikiongea kitu nimeongea. Listen to me what I'm talking about. Ushanielewa? Maisha Diamond is Diamond. Maisha ya Konki Master ni ya Konki Master. Maisha ya Professor J ya Professor J. Wewe huna nguvu
Ana nguvu ya nini sasa?
ya Roho Mtakatifu. Ukiwa kiongozi wa dini lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yako umeitwa, umeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Awe na kanisa bora kama Roman Catholic, awe na kanisa bora kama KKKT, AIC na makanisa mengine, awe mwaminifu bora kama mashehe na misikiti yao, na ndio maana watu wanaenda. Kama yeye anataka sisi tuishi kama anavyoishi Diamond, na yeye aishi kama viongozi wa dini kama akina Mwamposa. Asituletee propaganda, una rekodi na ka TV kako alafu una mstari mmoja tu wa vijana 10.
Watu wengi wanamwamini Prophet IPM namna anavyohubiri, yani kutangaza neno la Mungu.
Dogo nisikiliza dogo. Dogo nisikiliza dogo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na mkongwe wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Konki Master Oil Chafu, au sio? Kuna vitu vingi ambavyo leo nimefika hapa niweze kupiga naye story kidogo, au sio? Nadhani unakumbuka kuna kauli moja alizungumza mtumishi wa Mungu Prophet IPM kwamba ni vyema wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wajifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Mwanamuziki ambaye anaonekana amefanikiwa kuliko wanamuziki wote Tanzania, lakini pia namna ya ufanyaji kazi, yani namna ya kuachia ngoma, wasanii wajifunze kwa nani? Kwa Diamond Platnumz. Alizungumza Prophet IPM ambaye muda mwingi anafanya huduma yake pale Mbuyuni Salasala jijini Dar es Salaam Tanzania. Konki huyu hapa anakwenda kuzungumza. Oi Konki, niaje bro?
Shwari. Salamu alaikum.
Alaikum salam, kwema?
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Karibu Mambas 24.
Sawa sawa.
Unataka kuogelea? Bali hapa.
Mambo naishi baharini saa hizi.
Yeah, mamba nguvu yake ni maji.
Au sio bwana?
Yeah, man.
Bwana, mambo ni mengi, nimekuja kwako tuzungumze kuhusu kauli ambayo alizungumza mtumishi wa Mungu Prophet IPM kwamba ni vyema wasanii mjifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuanzia mafanikio pamoja na muziki wake. Inakuwaje?
Na yeye anatakiwa ajifunze afanikiwe kama Godwin Boniface Mwamposa na kikanisa chake kidogodogo. Ahubiri amani kama Roman Katoliki, ahubiri amani kama mashehe wote Tanzania, ahubiri amani kama wakina Kuhani Musa. Sababu kikanisa chake kwanza ni kidogo sana, hakina watu hata 100. Huwezi ukaniambia mimi niishi maisha yanayoishi Diamond. Hapa duniani kila mtu kaja kwa siku yake.
Anasema mjifunze namna ya,
Hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Usimuone mtu ana hela bila kujua kazipata wapi. Kuna watu wanaua bibi zao, baba zao ili wapate hela. Kwa mimi nikamuue mamangu kisasa nipate hela? Hivi na kuingia akilini?
hajamaanisha hivyo.
Wewe unanielewa pointi vizuri. Alisema eti ukienda Marekani unakaa miaka 10 hujamuona 50 Cent. 50 Cent alishawahi kupigwa risasi 9.
Wapi sasa?
Nisikilize vizuri, kabla hajawa star, akiwa mtaani hajawa star, alishawahi kupigwa risasi 9. Paka ukiona mashavu ya 50 Cent hivi ndio anaimba doshore, ile sio sauti yake, ni baada ya kutoka hospitali. Kwa hiyo leo 50 Cent uweze ukamwambia azurure mtaani apigwe tena, sababu Marekani watu wanaishi kwa mageng. 50 Cent ana kundi lake, kina Snoop wana makundi yao, huko wana makundi yao, wanaviziana way back, walishazulumiana unga, walishazulumiana nini, walishauana. Kwa hiyo watu wanaishi kwa revenge. Kwa hiyo uwezo wetu ukataka eti msanii wa Tanzania asiende Sinza, asiende wapi. Hii ni taifa la amani.
Wasanii wenyewe wa Marekani wanatamani kuja kuishi Tanzania. Anaweza akatoka akaenda Bali Beach hapo, akaenda Sinza, nobody cares. Lakini msanii Marekani hawezi kutembea mtaani hivi, siku hiyo tu wanakula kichwa, sababu wana mavita miaka na miaka, watu weusi wanawindana wao kwa wao. Kwa hiyo usikompee maisha ya Marekani na hapa. Kuna nchi waziri mbunge huwezi ukutane, lazima awe na konvoi ya ulinzi. Lakini hapo unaweza ukaenda baa yoyote ukakutana mkuu wa mkoa, sababu ni amani. Ukakutana waziri, ukakutana kiongozi yote, kwa sababu tuna amani. Kwa hiyo huyu jamaa ni mpumbavu mmoja, kaja anatafuta kiki.
Anasema kwamba wasanii punguzeni kuonekana onekana. Msanii unapanda bodaboda, msanii unapanda daladala, unaingia kwenye vijiwe, unaangalia mpira kwenye vibanda. Wakati huo Diamond ni star ambaye kwamba
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hii interview yako kwanza nitaachana nayo, sababu unaonekana sana huko upande huyu mpumbavu mwenzako. Sawa? Listen to me what I'm talking about. Ushanaelewa? Narudia mara mwisho. Maisha Diamond is Diamond. Maisha ya Konki Master ni ya Konki Master. Maisha ya Professor J ya Professor J. Maisha ya Mwana FA ya Mwana FA.
Huwezi kuishi maisha ya mtu.
Ya mtu. Ndio maana wazungu wanakuambia live your life.
Live your own life.
Yes. When you complicate life, life will complicate you. Yaani ukiyataka, yaani ukiforce maisha ovyo ovyo, maisha ndio yatakuforce wewe.
Yanapambana na wewe.
Na wewe, when you complicate life, life will complicate you.
Hiyo ni against you.
Yes. Usiforce maisha na usimuone mtu ana magari, hujui anafanya nini.
Ana escalade huyo.
Na ndio maana unamuona mtu ana magari ana nini, hujui anafanywa nini, hujui amefanya nini. So live your life. Your life is your sweat.
Don't imitate.
Yes, usige maisha ya mtu mwingine. Shanaelewa? Kuna watu hapa mjini wana maisha ya shida sana, lakini hiyo mikataba hawawezi kujitoa sababu alisha saini.
Bwana, mimi nataka niishi kama fulani mimi.
Yes, lakini unaingia kwenye mkataba unaishi. Na ndio hayo maisha ambao watu walikuwa wanamuona P Diddy. Ngoja nikupe maana moja nyingine. Watu walikuwa wanamuona P Diddy ni tajiri na ana nguvu Marekani, anafanya chochote. Lakini P Diddy alikuwa anaishi maisha ya mateso. Na hapa mwisho ile interview yake ndio amekamatwa sasa, amempiga yule mwanamke wake. Alisema akili zangu haziko, ulifuatilia? Alisema akili zangu haziko vizuri, naomba watu wote mnisamee. Sawa, kabla hajakamatwa salijirekodi, anasema akili zangu haziko vizuri, naomba mnisamee dunia nzima.
I'm confused.
Yes. Na kwa nini uko confused? P Diddy alihusika kwenye kumua Tupac, kumua Notorious. Kwa hiyo watu wakishajua una kesi ya kuua, ile kesi ndio inakufanya wewe mtumwa. Kwa hiyo wao wanakuja kuambia sikiliza, wewe umemuua Tupac, umeua Notorious. Kwa hiyo ili tusikufunge, tunataka ufanye tunachotaka sisi. Ndio P Diddy akawa anaandaa hayo mapati, anafanya nini? Yaani walikuwa wanamburuza mpaka dakika za mwisho. Na yeye ndio maana akawa katili, akawa akikutana na wasanii anafanya nini, kwa sababu na mwenyewe kafanywa hivyo. Kwa hiyo usije ukacheza na damu ya mtu. Kwa P Diddy watu walikuwa wanamuona dunia nzima ana hela, tajiri, anaishi majumba makali. Ule ni utumwa toka ile kesi ya kumua Tupac na Notorious.
Okay. Kwa hiyo kumbe mtu anapokuambia ni vyema uishi kama fulani, yani kwa hiyo anakuwa hajui siri ya huyo mtu.
Kuna watu unaona ana gorofa kumbe analala chooni.
Eh?
Yes, kuna watu wana hela anaambiwa usiku wote usisinzie, kuwa macho tu, na ndio unaona unamkuta ba anatawanya hela, yani anakesha, afu nyinyi mnasema jamaa yule ana hela usiku kucha analewa tu.
Kuwa macho tu.
Kumbe hilo ni sharti, hatakiwi usiku kulala, anatakiwa alale asubuhi.
We. Kumbe Kongo umeshawaona hao watu.
Hao ni wengi na wajua. Kuna mwingine anaambiwa kila siku lazima ulale na wanawake 10. Kwa maana yako unalala na machangu doa. Je, ukimwi uko wapi?
Ah, lile dude lile.
Alafu mtu jamaa ana hela, yule anakesha usiku mzima anagawa hela. Kumbe lile ni sharti babu.
Agano hilo.
Yes, na ndio maana duniani kuna pesa clean money ya Mwenyezi Mungu na kuna dirty money ya shetani. So you make your choice. Unataka pesa gani?
Okay. Kwa hiyo Konki, hujawahi kutamani kuishi kama fulani?
Yani never ever.
Never ever, kamwe hiyo.
Siwezi kuiga maisha ya mtu mimi. Live your life.
Bwana, kwa nini usiishi kama fulani bwana? Kwani umuoni?
Ndio maana nakwambia live your life. Kuna watu wana pesa lakini hayo masharti ni mazito na wanashindwa kujitoa kwa sababu ulisha saini. Ukijitoa umesaliti kambi, lazima ufe.
Walishakufuata watu kama hao. Njoo Konki ujiunge huku.
Ni wengi na kwanza waga wananiogopa, wanajua ule jamani utatu mtakatifu. Sete ujinga. Watu waingia IPM TV, anavyohubiri pale, ana watu kama 10 tu kale kamstari kambele. Angekuwa na watu 100 angetuonyesha hilo nyomi. Kwa hiyo watu hawamuhitaji.
Kwa hiyo IPM
Nisikilize vizuri, Watanzania wote kupitia PTV, angalieni mahubiri yake na ka TV kake kale IPM TV. Yaani pale anavyoongea kuna vijana kama 10 tu pale mbele, na anaonyesha ule mstari tu wa mbele. Kwa nini usionyeshe nyuma? Kuna watu wangapi?
kwamba kanisa limejaa.
Limejaa. Na ndio maana waangalia, mimi sinafuatiliaga. Wewe huna nguvu
Ana nguvu ya nini sasa?
ya Roho Mtakatifu. Ukiwa kiongozi wa dini lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yako umeitwa, umeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Awe na kanisa bora kama Roman Catholic, awe na kanisa bora kama KKKT, AIC na makanisa mengine, awe mwaminifu bora kama mashehe na misikiti yao, na ndio maana watu wanaenda. Kama yeye anataka sisi tuishi kama anavyoishi Diamond, na yeye aishi kama viongozi wa dini kama akina Mwamposa. Asituletee propaganda, una rekodi na ka TV kako alafu na mstari mmoja tu wa vijana 10. Sitaki hata nichoshe huyu mpumbavu. Ya, ni mpumbavu.
Kwani wewe huwezi kuishi kama Diamond anavyoishi maisha, yani lifestyle yake?
Siishi maisha anayoishi mtu mwingine. Unavyoiona hii dunia, usicheze na hela. Dunia hii, utajiri wa kwanza wa mwanadamu ni amani, upendo na furaha. Ukikosa amani, upendo na furaha, you are nothing. Never ever. Nikipata milioni 1 inanitosha.
Mbona unaongea kwa hasira sana?
Hujanielewa? Kwa sababu mimi sipendagi mtu aihubiri jamii ushetani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.